Tukaanza na safari ilianza kwanza kwa kuelekea India. Nilielekea India, nilitembelea mji unaitwa Mumbai kwenda kuongea na baadhi ya kampuni kule. Baada ya hapo nikaenda Lucknow na mwisho nikaenda kumalizia New Delhi ambako ndiko ofisi yetu ya balozi iko pale. Nilipokelewa sana na balozi wetu Mheshimiwa Balozi Anisa Mega aliyeko nchini India, alitoa ushirikiano mkubwa sana na aliniunganisha na kampuni za pale India na tukafanya nao vikao mbalimbali. Nikaitambulisha NSHDA kwa ujumla wake, nikagawa vipeperushi kampuni mbalimbali, lakini kwenye ubalozi wetu, na ubalozi wetu ukasema na sisi tutaendelea hata utakapokuwa umeondoka, sisi tutaendelea kuitangaza NSHDA, kwa sababu hapa ubalozi kwetu kampuni nyingi sana zinakuja kuulizia kwamba tukitaka parachichi Tanzania tuanzie wapi. Kwa hiyo balozi akatoa ushirikiano kwamba basi wakisema basi NSHDA, tutawapa mawasiliano, mtaanza kuwasiliana na kampuni za India. Kiukweli India ni nchi kubwa, ina watu zaidi ya bilioni 1, yaani karibu na karibiana na China, na ina mahitaji makubwa sana ya parachichi, ina wanunuzi wengi sana, kampuni ziko nyingi. Kwa ule muda mchache, kulingana na bajeti tuliyokuwa nayo, nilikaa muda mchache India, nilikaa kama siku 6, lakini hata ningekaa mwezi nisingeweza kumaliza kampuni zote, kwa sababu ile message aliyosambaza Mheshimiwa Balozi kwenye makampuni mbalimbali, nikawa napigiwa simu na kampuni zingine ziko mbali, unakuta wanasema wako Chennai. Sasa ukienda Chennai kwa ndege ni masaa karibu 6, kwa sababu India ni kubwa sana. Kwa hiyo wanapiga simu kwamba tumesikia umekuja hapo, tunaomba uje huku ukutane na sisi ili tuweze kufanya biashara. Mara unapigiwa simu kutoka sehemu nyingine sehemu nyingine, lakini kwa budget haikuruhusu. Kwa hiyo tukawa tunaendelea tu kufanya mikutano ya Zoom, mikutano ya mtandao ya kuonana ana kwa ana na kujadiliana na kuitangaza NSHDA, kuwatangaza nyinyi kwamba Tanzania tunafanya parachichi, tunafanya na mazao mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo nilifanikiwa kuongea na kampuni nyingi sana na nikafanikiwa kualika kwenye mkutano ambao ulifanyika pale, na ule mkutano taasisi ya TCCIA kutoka Tanzania walikwenda kule kwenda kujifunza na TCCIA zile za India. Kwa hiyo kwenye ule mkutano nikapata mwaliko wa kwenda kuitambulisha NSHDA au kwenda kuwatambulisha nyinyi wakulima, na kufanikiwa kupata baadhi ya wadau mbalimbali ambao tutafanya nao kazi huo msimu unaokuja. Na baada ya kumaliza ile ziara ya India, nikaanza safari ya kuelekea Dubai. Tokea New Delhi kuelekea Dubai. Nako kule nilifika, nilipokelewa vizuri na balozi wa kule, nilipewa ushirikiano mkubwa, tukaunganishwa na kampuni mbalimbali, tukafanya nao mazungumzo. Kwa kuwa bajeti ilikuwa hairuhusu, nililazimika kukaa siku 2 tu Dubai. Kwa hiyo niliweza tu kutembelea kampuni chache. Baada ya bajeti kuisha, ikabidi sasa nigeuze kurudi Tanzania. Kwa hiyo tumekwenda kupata masoko, tumekwenda kupata kampuni mpya. Kampuni nyingi za kule zilikuwa bado hazijasajili hapa Tanzania. Kwa hiyo NSHDA tumeshirikiana nao kuwasaidia wasajili, na bado tunaendelea na mawasiliano na kampuni zingine zisajili zaidi.
Kwa sababu tunapotanua kilimo cha parachichi inatakiwa tutanue na wigo wa masoko. Yaani tusibaki tu tunalima alafu hatuendelei kuongeza kampuni. Yaani inatakiwa tuhakikishe siku zote parachichi zinakuwa chache, kwa maana kwamba wanunuzi wawe wengi sana, alafu waje washindane sasa kwenye soko. Hiyo ndio itatupa manufaa zaidi. Kwa hiyo tumefanya hivyo na tumeshaingia mkataba na baadhi ya kampuni. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu mkubwa, ndugu wakulima. Tunaomba ushirikiano wenu mkubwa sisi kama taasisi ya NSHDA, ili msituangushe, kwa sababu hizo kampuni baadhi ya kampuni tumesha saini mikataba ya kufanya nao biashara muda mrefu. Kwa hiyo mkituangusha huko, basi tutakuwa wakulima wote tumerudia yale ya mwaka jana. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu mkubwa sana. Ndugu mgeni rasmi, katika hayo yote niliyoeleza, tumekuwa tuna changamoto sana tunapokuwa tunatafuta masoko, tunasaini nayo mikataba na kuzileta kampuni kwa wakulima, alafu itokee zile kampuni hazipati mzigo kulingana na mkataba. Hiyo imewahi kutokea hata msimu wa nyuma. Unakuta sasa ushindani ukishaingia, kwa hiyo kuna kampuni ambazo tulisaini nazo mkataba hazipati ule mzigo kadri ya mkataba tuliokubaliana. Sasa tunaomba wakulima wenzangu, hilo tuliangalia kwa makini, yaani mzingatie, kama tumesaini mikataba basi tuhakikishe kwamba ile mikataba tunaitekeleza, tushirikiane, na kama nilivyowaeleza kwamba kwa kampuni tumesaini hiyo mikataba, kwa hiyo msimu ukifika tuwasiliane, tuzipange hizo kampuni zianze kuja kununua kwa utaratibu. Naombeni sana tusirudie kama hiyo ile holela holela mwaka jana. Yaani twende kwa utaratibu, twende kwa ustaarabu, ili mkulima aweze kunufaika na mwenye kampuni aweze kupata matunda yenye ubora, kwa sababu hii holela holela hata wenye makampuni wamekula hasara sana, kwa sababu wanaagiza watu wakawaletea matunda, lakini mwisho wa siku wanaleta matunda ambayo hayafai. Wakienda kwa wakulima wanasema hilo chuma, hilo chuma, hilo chuma, hilo chuma, mlikubaliana bei 1500, baadaye mwishoni unakuja wanasema bei shilingi 1000. Maana na wenyewe wanaanza kuona sasa matunda yaliyokuja ndio hayaeleweki, bei zinaporomoka, hatimaye mkulima unakula hasara. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo imetukumba msimu uliopita. Kwa hiyo tutasikia mapendekezo kutoka kwenu wakulima ili tuweze kujadiliane zaidi na tujipange upya sasa kwa 2023. 2023 tunataka wakulima tuwe na mafanikio mazuri kabisa ukilinganisha na msimu uliopita. Na changamoto nyingine tulionayo ni kwa sisi wakulima, bado elimu ya uchumaji haijakolea vizuri kwa wakulima. Mkulima unaelekezwa hivi, lakini unaenda kuleta kitu tofauti. Sasa mkulima anakuwa anajitia hasara mwenyewe, kwa sababu ukileta kitu tofauti, ukileta matunda yasiyofaa, basi hayo ndio wanabaki na kwa mali yako. Na kama mnavyojua matunda yanayokwenda nje yanakuwa hajafikia ule ukomavu kama wa matunda yanayoliwa ndani. Kwa hiyo yale yakishabaki inakuwa ni hasara kwako, unaenda kutupa. Sasa elimu bado. Kwa hiyo naomba sana TAHA Rikolto, Solidaridad pamoja na taasisi nyingine tuongeze kasi ya kutoa elimu kwa wakulima wetu ili waweze kuchuma kile kinachotakiwa na mnunuzi. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto nyingine ambayo ni kubwa sana kwa wakulima. Tuseme hiyo changamoto ni kipaumbele kwa NSHDA, swala la maji. Hili swala la maji, parachichi ili iweze kuwa na ubora inahitaji kumwagiliwa sana, hasa wakati wa kiangazi, na upatikanaji wa hiyo miundombinu ya maji imekuwa ni gharama sana. Yaani wakulima wengi hawawezi kumudu zile gharama za kununua hizo pump au solar pump kwa ajili ya swala la maji. Ndugu zetu wa kampuni ya Simu Solar tumekuwa tukishirikiana nao sana kwenye mikutano mbalimbali, wanatangaza kukopesha wakulima ambao hawana fedha na wale wenye keshi. Kwa hiyo wanasambaza sana, wana teknolojia nzuri sana ambayo ni msaada mkubwa sana kwetu. Lakini issue ni kwenye gharama. Gharama zimekuwa ni kubwa sana na zimekuwa ni kubwa sana kutokana na bei ambazo sisi tunauzia matunda. Kama wakulima tungesimama na bei nzuri, hizo gharama wala zisingekuwa kubwa. Lakini sasa kwa sababu ya ule ununuzi wa holela ndio umepelekea kuuza matunda kwa bei ndogo. Sasa inafika mahala mkulima hana hata uwezo wa kuweza kumudu kununua pump kwa ajili ya upimaji. Kwa hiyo hiyo changamoto kama tukiishughulikia vizuri la swala la bei, basi tutaweza kupata maji, kupata nguvu ya kuchimba visima virefu na kufunga pampu hizo za sola ili tuweze kuendeleza kilimo chetu. Ile safari ya India haikuwa ni kwa ajili ya masoko tu.